Habari ya Wakenya, mimi naitwa Kimani Peter na nataka nimjibu huyu jamaa. Sitamuita chokora, lakini kuna jamaa fulani hapo town anashidaga pale Jeevanjee, anaitwa Gaucho. Anasema yeye ndiye president wa bunge la wananchi. Gaucho, juzi umeongea mambo baya sana kuhusu Wakikuyu. Ukajaribu kuchochea wananchi venye Wakikuyu ni wabaya, ile shida yote iko Kenya ukasema imeletwa na Wakikuyu. Hata Mheshimiwa Raila Odinga kuanguka pale ile AUC, African Union Commission, kama chairman kuanguka kwake ukasema ati ni Wakikuyu. Na unajua Wakikuyu wako wanapiga kura pale. Yaani umejaribu kuchochea Wakenya sana kuhusu Wakikuyu, kuhusu jamii ya Wakikuyu. Gaucho, acha nikujibu, nikwambie kitu moja. Wewe achana na Wakikuyu. Please. Wewe ng'ang'ana na maisha yako na hali yako. Ng'ang'ana na maisha yako na hali yako ya uchochole. Wachana na Wakikuyu. Kwanza jaribu sana ujikimu kimaisha. Uache kuobaoba. Uache kufuata wanasiasa ati ndio upewe token. Jaribu sana wewe kwanza kujikimu kimaisha. Hiyo ujinga na upusi ya kufuata wanasiasa ndio wakupee kitu kidogo, halafu unaenda kukunya nayo pombe, unaenda kukamata pombe ile cake kama ile pombe ingine hapo, pombe baya, halafu unakuja kama umelewa kuanza kuchochea wananchi na kusema ya kwamba Wakikuyu ni wabaya. Hiyo mambo inaifike mwisho, kwa sababu Wakikuyu kama jamii ni jamii pia inaheshimika na ni jamii imekaa na Wakenya wengine kwa amani. Na ningetaka nikukumbushe Gaucho, nikukumbushe kitu moja ya kwamba kumekuwa na ile narrative ya kusema ya kwamba Wakikuyu ni wa kabila, sijui Wakikuyu wanajipenda sana. Wacha nikuambie, nikukumbusha kwamba ile uchaguzi ya 2022 tulikuwa na mgombea wa urais alikuwa anaitwa Mwaura, na Wakikuyu wakakaa chini wakasema ya kwamba kwa sababu tunataka Kenya moja, kwa sababu tunataka Kenya moja, tunataka kuunganisha Wakenya kama kitu moja. Almost 4 million ya kutoka pale Mount Kenya wakapigia William Ruto. Almost 1.1 wakapigia Raila Odinga. In fact Mwaura hakupata kura ya Wakikuyu. Kwa hivyo wale wamekaa chini na kukuja na narrative ya kwamba Wakikuyu ni wakabila, na mshindwe kabisa katika jina la Yesu. Sisi kama Wakikuyu ni watu tunapenda amani. Hata rais mwenyewe William Ruto anajua sisi ni watu wazuri sana. Lakini ile kitu hatupendi, hatupendi mtu anakanyaga laini ya Wakikuyu. Kama jamii pia tunajipenda sana. Na nataka nimkumbushe Gaucho leo, Wakikuyu tunaweza enda pale town katikati na tuibe kigosho, na hiyo kigosho itajaa pale. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba the most ile jamii iko populated sana Nairobi ni Wakikuyu. Are we together? Tunaweza enda pale Kibera na tuanzishe kigosho pale. Kwa hivyo hiyo mambo ya kuchochea wananchi, Bwana Gaucho, na ifike mwisho. Nimekupatia ujumbe huyu mimi kama PK kwa sababu hatutaki vita, hatutaki fujo, tunataka tukae kwa amani, Kenya moja. Asante.
Kenya wanaomba baba. Kwani baba alikuwa shinde? Nani alikwambia baba alikuwa shinde AU? Hao ni Wakikuyu walitoka Kenya wakaenda kupiga kura AU. Hakuwa ashinde, alikuwa anguke asubuhi na mapema. Hata walitushangaza sana, walimwangusha saa 9 saa 10. Tulikuwa tunataka anguke 6. Kitambo sana alikuwa anguke. Gaucho, achana na Wakikuyu. Kuna kitu yako amekula. Gaucho, achana na Wakikuyu na wache kushinda ukitusi Wakikuyu. Hao sio rika yako. Hao kimawazo na kimfuko hamwezi patana Gaucho. You are thinking like an old boy of 2 years. Gaucho, you are grown up man. You are like 30, that something Gaucho. Enda utoe ngozi wache kukusumbua. Hiyo ni siri nimekuibia. Hiyo ngozi ndio inakusumbua Gaucho. Na ndio maana unatusi wasichana wetu juu walikukataa.
Ukitoa hiyo ngozi watakukubali. Hiyo ni siri nimekuibia. Na uachane na sisi wa Kikuyu. Tumechorwa mpaka kwa pesa. Hatutambui Gaucho. Pesa yote mtu anachapa Mkikuyu amechorwa kwa pesa na anamrushaka kwa mfuko kila siku. Wakikuyu ndio wengi na hamwezi tuambia kitu yoyote tusikie. Usiiona Mkikuyu akiwa possession. Usiiona Mkikuyu akitoka kwa barabara barabara za kifala. We do things will reason, my friend. 2027 ngojea tu hapo utaamini. Wewe Gaucho hapa sisi Kikuyu are so clever Gaucho. Acha upusi. Acha ujinga Gaucho, unaacha ujinga wewe.
One word to Gaucho. Gaucho. Kikuyu has nothing to do with what is happening in Kenya. Gaucho. Gaucho. Kikuyu, even if you are saying that Kikuyu did not vote for any government, for any freedom, Kikuyu are still here and we are still watching you. We are still watching the government. And since you are being bribed to abuse Kikuyu each and every morning, one thing that I want to tell you today is that Kikuyu, we are very busy. We are very busy, my friend. We are very busy. And that's why you will never be like Kikuyu, my friend. My friend. Comparing Kikuyu with your tribe is like comparing America and Kenya. My friend, comparing Kikuyu with your tribe is comparing America and Kenya. My friend, we have like 300 years before your tribe. So stop making a lot of noise, as well as you know that empty debe do make a lot of noise. Stop, Gaucho. Leave Kikuyu alone.
Gaucho. Gaucho, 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 Calvin Gaucho. Nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Ulisema ati Wakikuyu hawakupigania uhuru ya hii Kenya, ati independence, ati Wakikuyu hawakupigana. Unajua hii vita ilikuwa aje? Ni venye hujaielewa. Hii vita ilikuwa kama hujatahiri huwezi enda kupigana. Sasa walikuwa wanachagua watu wametahiri. Sasa ndio maana uliona Wakikuyu walipigana juu unajua wao walikuwa wanakatwa. Sasa nyinyi venye Gaucho wewe ulionanga wanatoa hiyo kisu venye hiyo dudu inakatwa hivi. Si Wajaka walitoka mbio. Walitoka mbio. Ndio maana nyinyi kwa historia ya independence hamkuwa. Juu sasa lazima ungetahiri ndio upigane. Sasa nyinyi mlikataa. Mlikataa mwezi nini? Hamwezi fanyiwa ile kitu. Na huwezi pigana ukiwa na dudu, ilikuwa ngani ukiwa na ngozi, socks. Kama uko na socks huwezi pigana. Juu utaleta maswara kwa vita. That's why unaona Wakikuyu wengi walipigania independence. I think nimekujibu. Ukiona hii video nishakujibu. Kumpafu.